Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 32 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya ya 10 hadi ya 16. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya ya 24 hadi ya 28. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 38 hadi ya 44. Tafakari yetu itaongozwa na somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Kwa kifupi sana, somo hili linatueleza habari za mwanamke mjane wa Sarepta ambaye anaokolewa na Mwenyezi Mungu dhidi ya kifo kitokanacho na njaa. Hii ni kwa sababu alimpenda na kumtumainia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamwokoa na madhira yake. Kwa sababu hiyo, tafakari yetu hii inaongozwa na neno lisemalo, ukimtumainia Mungu hautaaibishwa. Ukimtumainia Mungu hautaaibishwa. Wapendwa ndugu zangu, mwanamke huyu mjane wa Sarepta alimpenda Mungu, alimwamini Mungu na alimtumainia Mungu. Kutokana na imani yake na upendo wake kwa Mungu, alikuwa tayari kuyapokea matatizo na shida zote za kimaisha, ikiwa ni pamoja na njaa, kama sehemu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huyu mjane wa Sarepta alijiweka mikononi mwa Mungu mzima mzima, yeye na mwanaye, akiyapokea yote aliyokutana nayo kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na alikuwa hata tayari kufa akiamini kwamba ikiwa Mungu ameyaruhusu hayo, hayo ndiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anapenda kujidhihirisha kwa mwanamke huyu mjane wa Sarepta kama Mungu anayesikia, Mungu anayeona, Mungu anayethamini, Mungu anayeokoa watu wake. Na hivi anajidhihirisha kwake kupitia nabii wake Eliya anayempelekea ujumbe wa amani, ujumbe wa wokovu, ujumbe wa kuishi badala ya kifo. Basi tusikilize utabiri huo wa nabii Eliya aliyotumwa na Mwenyezi Mungu kumpelekea mtumishi wake huyu mjane wa Sarepta anayemtumainia. Eliya anamwambia hivi: Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana Mungu atakapoleta mvua juu ya nchi. Ndugu zangu wapendwa, mwanamke huyu alikuwa anakufa kwa sababu ya njaa. Kuna njaa juu ya nchi, na hii ni kwa sababu mvua hazikunyesha kwa miaka mingi. Watu wanakufa kwa sababu ya njaa, naye yuko tayari kufa. Amebakiza unga kidogo na mafuta kidogo, mlo mmoja, na hivi alikuwa anakula hivyo, na yuko tayari kupokea kifo mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Lakini ndiposa Mwenyezi Mungu anampelekea ujumbe wa kuishi kwamba chakula chake hakitapungua, hakitaisha mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapoleta mvua juu ya nchi. Ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu anautimiza unabii wake wote sawasawa na neno lake. Hii ni kwa sababu mwanamke mjane naye alikuwa tayari kutimiza matakwa ya Mwenyezi Mungu ambayo yalimsukuma Mwenyezi Mungu kutimiza ahadi yake. Tunajifunza nini? Muujiza huu ambao Mwenyezi Mungu anakwenda kumtendea huyu mjane ni muujiza wa ukarimu, ambapo Mwenyezi Mungu anataka kujidhihirisha kwa mwanamke mjane kama Mungu mpaji, Mungu mtoaji, Mungu mgawaji, kwamba vyote tulivyo navyo vyatoka kwake. Ana uwezo wa kuviongeza, ana uwezo wa kuvipunguza, ana uwezo wa kuvitawala yeye anavyotaka.
Lakini kabla ya kumtendea muujiza huu, Mwenyezi Mungu anampa mwanamke sharti, anampa mwanamke zoezi la kufanya ili akilitimiza hilo na Mwenyezi Mungu atimize ahadi yake. Kupitia nabii wake, Mwenyezi Mungu anamwambia nabii huyu, anamwambia mwanamke huyo wa Sarepta amtengenezee kwanza nabii chakula, amtengenezee mkate mdogo, amletee na maji. Kumbuka mwanamke huyu anaunga kidogo sana ambao hamtoshi yeye na mwanaye, lakini Mungu anampa sharti hiyo. Sharti yeye mwanamke kwanza aoneshe ukarimu wake kwa Mwenyezi Mungu kupitia nabii wake, ili na Mwenyezi Mungu amuoneshe muujiza wa ukarimu ulio mkubwa zaidi. Mwanamke hakujifikiria zaidi, lakini alilifikiria neno la Mungu, alilitii neno la Mungu, na hivi akamtengenezea nabii wa Mungu sawasawa na neno la Mwenyezi Mungu, mkate mdogo akamletea, na Mwenyezi Mungu akamtimizia yote aliyoahidi. Tunajifunza nini hapa? Jambo la kwanza tunalojifunza ni kwamba Mungu anapendezwa na ukarimu wa watu wake. Mungu anapendezwa na ukarimu wa watu wake. Jambo la pili, Mungu anamkarimu kila huyo mwenye kutoa ukarimu. Anamkarimu maradufu sawasawa na mapenzi yake. Mungu anamkirimia mwenye ukarimu maradufu ya ukarimu wake, na hivi mtu huyo hawezi kutindikiwa. Jambo lingine tunalojifunza ni kwamba kutoa ni moyo wala si utajiri, kama wasemavyo Waswahili, kutoa ni moyo wala si utajiri. Mwanamke wa Sarepta, ingawa alikuwa na unga kidogo sana kisichomtosha yeye wala mwanaye, lakini anaamua kukitoa hicho kwa sababu alikuwa na ukarimu kwa ajili ya nabii wa Mungu. Lakini jambo hili linathibitishwa pia na Injili takatifu ambapo tunamsikia mwanamke mjane maskini anatoa senti 2, na Yesu anasema hii aliyotoa ni moyo wake pia, maana ametoa kila alichokuwa nacho, ndicho hazina yake pia. Kutoa ni moyo wala si utajiri, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anawaruzuku kwa sababu wana moyo wa kutoa. Jambo lingine la mwisho tunalojifunza hapa ni kwamba Mungu hakawii wala haachi kuitimiza ahadi yake sawa sawa na neno lake, isipokuwa anachotaka ni kwamba na sisi ni lazima tutimize wajibu wetu sawa sawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pale tunapotimiza wajibu wetu sawasawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatimiza ahadi yake sawasawa na neno la ahadi ile. Wapendwa ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa ukarimu. Tukiwa wakarimu kama wajane hawa tuliowasikia leo katika Injili takatifu na katika somo la kwanza, kwa hakika Mwenyezi Mungu atatenda mambo makubwa kati yetu. Ukarimu wetu unavuta ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Ukarimu wetu unamfanya Mwenyezi Mungu atimize ahadi zake kwetu. Basi Mungu atukirimie ukarimu wa kimungu ili na sisi tuweze kuwa wakarimu kwa ndugu zetu, na Mwenyezi Mungu atatuneemesha. Tumsifu Yesu Kristo.